Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya. Karibu katika taarifa za habari ambazo tumepokezwa kwa meza yetu ya habari ili nikufahamishe kile ambacho kinaendelea, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Hutaamini uamuzi wa Rais William Ruto ambao ameutuma kutoka taifa lile yupo sasa hivi la Afrika Kusini, ujumbe ambao umetikisa ama umetetemesha taifa la Kenya mzima. Kivipi? Kulingana na kenyans.co.ke wameweza kuchapisha habari za rais akisema hivi: American resources have been used to support Kenyan health infrastructure. It would be most unfortunate if on one request by the Americans to set up a facility at their cost, we refused. We would look very inhuman. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Karibu tuzame kwa undani. Rais William Ruto ametuma ujumbe mkali katika taifa la Kenya. Amesema ya kwamba Marekani imekuwa ikitoa usaidizi mkubwa katika taifa la Kenya, haswa kuunga mkono ama kutoa usaidizi katika wizara ya afya kwa muda mrefu. Na sasa imefika wakati wanataka kuweka karantini ya Ebola katika taifa la Kenya. Kama taifa la Kenya hatungeweza kukataa, kwa sababu tungekataa hatungeonyesha ubinadamu. Hii inamaanisha nini? Rais William Ruto, licha ya wabunge kupiga makelele bungeni kwamba hawataki karantini kujengwa katika taifa la Kenya na viongozi kutoka mrengo wa upinzani, hayo yote hayawezi kuzuia ujenzi wa kituo hicho kuendelea katika kaunti ya Laikipia. Niliona siku ya leo aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua akisisitiza ya kwamba kufikia sasa, alikuwa Meru akazungumza siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 6, alikuwa kule Meru. Gachagua akatangaza, tumekataa mambo ya ujenzi wa Ebola ama ujenzi wa karantini ya Ebola kujengwa katika kaunti ya Laikipia. Hatutaki karantini katika eneo la Mlima Kenya. Sasa wakati Ruto amezungumza, ikumbukwe Ruto sasa hivi yuko katika taifa la Afrika Kusini, hapo ndipo amezungumza kutoka. Sasa wakati tunachanganua kwa undani, anamaanisha nini? One, hamuna yeyote ambaye atazuia ujenzi wa karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Liwe liwalo, liwalo na liwe, ujenzi huo utaendelea, maana unafanywa na taifa la Marekani. Kama Kenya hatungeweza kuwakataza kwa sababu wamekuwa wakitusaidia kama Wakenya kwa muda mrefu. Ikumbukwe ya kwamba shirika la Katiba Institute walienda mahakamani kupinga ujenzi huo. Kwa nini wanapinga? Ni kwa kile ambacho wanasema ya kwamba kituo hiki cha karantini cha Ebola kinajengwa Laikipia, kinafadhiliwa na taifa la Marekani, kwa sababu tunataarifiwa ya kwamba Marekani ilikwisha weka kando bilioni 1.7, not milioni, bilioni, ili kusaidia ujenzi wa kituo hicho cha karantini cha Ebola. Kwa nini? Walisema kuna Wamarekani ambao wameshikwa na Ebola kule DRC, kule Congo. Sasa ndege itaenda iwatoe kule, iwalete Kenya, Laikipia, washughulikiwe pale. Wakipona ndio waende Marekani. Kumaanisha Marekani wao wamefunga mipaka, hawataki ugonjwa wa Ebola kwenda pale. Ndio maana bunge la Marekani liliweza kumlaumu haswa kamati ile ambayo inashughulikia masuala ya nchi za kigeni bungeni. Wakamlaumu Donald Trump, mbona anaamua kuwekeza katika mataifa mengine baada ya kuona maandamano yalitanda kule Kenya. Kule Marekani wakaona Kenya kumeripuka, maandamano yaliyoshuhudiwa kule na nyuki. Wakamlaumu rais wao kule Marekani, wakasema mbona unaenda kuwekeza Kenya? Tunastahili kuwekeza hapa katika taifa letu, tuunde kituo cha karantini, tuende wa Marekani wenzetu ambao wameshikwa na Ebola, tukashughulikia hapa. Mbona unaenda kuwekeza kule Kenya? Kwa hivyo ni jambo ambalo liko na mshike mshike. Sasa Katiba Institute wakaenda mahakamani wakapinga ujenzi huo kwa kile ambacho walisema ya kwamba ikiwa Wamarekani ambao wako na Ebola wataletwa Kenya, usambazaji wa ugonjwa huo utakuwa unaenea kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Na kituo hiki kinaenda kujengwa karibu na kambi ya kijeshi kule Laikipia. Gavana wa kaunti ile akakataa. Mwakilishi wa kina mama wa kaunti ile akakataa. Seneta akakataa. Wabunge Mlima Kenya wamekataa. Ma MCA wamekataa. Wakenya wamekataa. Sasa tumeweza kupata thibitisho kwamba lazima wataendelea kujenga kituo hicho licha ya mahakama kusitisha shughuli hiyo. Unajua mahakama iliweza kuamua baada ya Katiba Institute kuenda pale wakapinga. Mahakama ikasema serikali, liwe liwalo, liwalo na liwe, hamtaendelea kujenga kituo hicho. Lazima tupate majibu. Kuna mambo ambayo mahakama iliomba serikali ifanye ndani ya siku 7, ziko karibu kukamilika. 1, to disclose all agreements. Serikali ya Kenya iweke mezani makubaliano ambayo walikubaliana na Marekani. Number 2, negotiations. Yaani majadiliano walioyafanya waweke mezani. Number 3, approvals. Yaani idhini na ruhusa waweke mezani. Nani alitoa? Number 4, risk assessments. Yaani tathmini ya hatari mezani. Number 5, operational protocols. Yaani taratibu ni zipi za uendeshaji wa ujenzi wa kituo hiki cha karantini. Hapo ndipo tupo. Niliona mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akisema ya kwamba wala ambao mko serikalini mkaruhusu Ebola ama wale wa Marekani watoke Kongo wakuja hapa Kenya kutibiwa, wakati ndege itakapotua katika uwanja wa JKIA, sijui terminal 10 na ngapi sita hapo, I don't even understand. Wakifika pale waliounga mkono mambo hayo waweke foleni hapo, wawakaribishe wale wa Ebola na wawahug, ndio tujue mnawapenda hawa wa Marekani. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ambayo yanaendelea kuhusiana na ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.